How do you feel, your impression first after this first game against Burkina Faso?
I think it was good game. It was good game, and we knew before we are coming to face a strong, strong team. Burkina Faso always a strong team, and but we was prepared to play with them. So may I say thank you for my players, my staff. We was planning just to starting good, and I think good starting. We managed all their pressures, and I think it's fair result.
Thank you. Next.
Ramsese kutoka EATV. Na kocha, tumeona leo Tanzania imebadilika hasa katika safu ya ushambuliaji. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini pia tumezitumia hizo mbili. Nini ambacho kilibadilika katika mfumo na hata nini ambacho uliwaambia wachezaji kabla ya mechi hii, na ushindi huu pengine tutarajie safari ile ya kuileta kombe nyumbani ikianza?
Haikuwa rahisi. Nafikiri tulijua before once tunaenda kwenye maandalizi yetu, kwanza timu yetu ilikuwa haina result nzuri za kufunga, sio? Kwa hivyo tulikuwa tunajua tuna defense nzuri, lakini ile average ya kufunga katika mechi nyingine ambazo tulikuwa haikuwa nzuri. Kwa hivyo tulifanya kazi kubwa all the time. Wakati tuko kwenye camp tulikuwa tunajaribu kufanya attacking zone kuhakikisha kwamba tuna create nafasi na tunaweza kuzitumia. So thanks my boy, wamejaribu kuadapt kile ambacho tumefundisha. Bado kuna matatizo, bado kuna shida ambayo inafanya especially kama ambao umesema utumiaji wa nafasi. So tunaendelea. Nafikiri tumeanza vizuri na ndo lengo letu ilikuwa ndo hivyo. Kwa hivyo tunajaribu kupush kuhakikisha kwamba tunakuwa bora kila baada ya mechi.
Ya kufunga Stars imekuwa ikifunga mabao machache, ama ingekuwa tengeneza nafasi lakini kufunga imekuwa changamoto, lakini timu ambayo imekuwa hairuhusu sana pia nyavu zake kuweza kutikiswa. Tumeona leo dhidi ya Burkina Faso substitution ambazo alikuwa anafanya ni kuingiza walinzi pia, wametoka mawinga, ameingia Pascal Msindo, ameingia Lusajo Mwaikenda. Tactically kuna wachezaji ambao tunajua ni washambuliaji hawajapata nafasi. Tutarajie kwamba utakuwa na mbinu za kujilinda zaidi ama utabadilika wakati tournament inaendelea?
Nafikiri kila game ina approach yake, sio? Na nafikiri tulikuwa tuna some pressures kwa mechi ya kwanza, tulikuwa tunataka matokeo kama ambavyo nimesema mwanzo, ilikuwa ni muhimu kupata matokeo ili kujenga confidence kwa wachezaji ambao tuko nao, sio? Lakini nafikiri mpira wa kizamani kwamba unamtia beki akawa na beki, siku hizi wako full back ambao wanafanya offensive, na ndo kama ambavyo umeona. Mimi nafikiri tumefanya attempt nyingi baada ya kuingia watu wawili. Kwa hivyo ilikuwa ni game plan tu, na unategemea unacheza na mtu wa aina gani, sio?
Na kochi, sio mara ya kwanza kupata alama tatu kwenye hatua ya makundi ya CHAN, mara ya tatu sasa. Tumepata 2009, lakini pia tulipata 2020, lakini kote huko tulifanya makosa na kushindwa kutinga kwenye hatua ya mtoano. Pengine labda matokeo haya kwenye mchezo wako wa kwanza yanakupa chachu gani kuhakikisha kwamba urudi makosa ambayo umewahi kuyafanya makocha waliopita ili kuingia kwenye knockout stages?
Best kusema kilichokuwa kinafanyika nyuma. Sio, nafikiri ya mashindano ni mashindano mengine na hata wachezaji ni wengine. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tuna progress. Mimi naamini mechi nyingine tutakuwa better zaidi kuliko leo. Kwa hivyo sitaki kuzungumzia zaidi past. Mimi nafikiri tunajaribu kujipanga kuhakikisha kwamba tunacheza tunakuwa bora na kushinda kila mechi yetu ambayo inatukabili mbele.
Masari natokea ITV. Coach, kwanza hongera sana, natumai hata mama atakuwa amefurahi.
Asante.
Lakini ushindi wa mchezo wa kwanza, mchezo wa ufunguzi, pengine unatoa picha gani kwa timu ya taifa ya soka Tanzania na kwa Tanzania kuelekea katika michuano hii ya CHAN?
Mimi nafikiri tuna kikosi bora kwa sasa, sio kuliko wakati wengine wote ule, sio? Na hilo nimelisema mapema. Kwa hivyo kushinda mechi ya kwanza inajenga confidence kwa wachezaji, lakini na kwa fans ambao wamekuja kutusupport. Lakini interview zangu za nyuma nasema kwamba tuna mission this time kuhakikisha kwamba tunacheza nyumbani, tunataka kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuliko miaka ya nyuma. Nafikiri ndio kitu ambacho tulikuwa tuna focus. So good starting iko kwetu, sio ni kitu kizuri, na naamini kwamba kila mechi ambazo zinafuata tutajaribu kuprogress kuonekana tunakuwa bora zaidi, sio?
Thank you, coach. Asante sana.